Onesmo Mbise ambaye ndiye amechukua ule mgodi wa serikali wa Block C. Kampuni ya Franone ikaweza kutuchangia magunia kama 200 hivi ya mahindi, na wakatuchangia maharage magunia 40, na wakatupa na carton za mafuta ya kupikia na zenyewe kama 40, alafu wakatupatia pia na sukari mifuko kama 20. Kwa hiyo tukakusanya kusanya zote hivi, tukasema ngoja sasa tupite kugawa katika yale maeneo ambayo yameathirika. Kwa kiasi kikubwa imebidi tulete huko Shambarai. So maeneo ambayo yameathirika zaidi ni ninyi Shambarai na kata ya Msitu wa Tembo pale kwenye daraja la TPC pale karibu na TPC. Lakini idadi kubwa ya watu walioathirika ni ninyi, kwa maana ya kata ya Shambarai, kwa maana ya Shambarai, na wenzenu wa Rubili Kilombero pale mpakani, pale ambapo tuliwahamishia wakati fulani wakati wa mafuriko yale. Kwa hiyo tukasema tuje tuwapeni pole kwa kweli, lakini tusije mikono mitupu, tuje tuangalie. Tunajua mafuriko yanapopita hayabakizi kitu, chakula kidogo, hata pamoja kama chakula chenyewe tunajua tuna miaka miwili mitatu hali ya ukame ilikuwa kubwa, lakini hata hicho kidogo kilichokuwa kinaliwa kwa vile vile itakuwa imesafirishwa na maji. Tukasema hili tuhangaike la chakula, kwa sababu sasa hivi nchi inakabiliwa na janga kubwa kule. Niliwasilisha kilio chenu kwa waziri wa anayeshughulikia na masuala ya maafa ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye sasa ndio anasaidiana na waziri mkuu, anamsaidia waziri mkuu katika janga hili la lililotokea Katesh. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kwamba tukasema pamoja na hayo, jana tumemaliza jioni, kwa hiyo tukatoka Katesh, nilikuwa na mkutano mwingine wa kesho na wageni kutoka ofisi ya waziri mkuu ambao walikuwa wanashughulikia masuala fulani mengine tu muhimu kwa wilaya yetu. Kwa hiyo ikabidi safiri nikaingia Orkestra alfajiri. Kwa alfajiri ile siku sijui kama nilioga nilinawa uso, kaenda.
Naitwa Hawa Miraji. Nashukuru sana kwa hiki chakula tulicholetewa. Tunamshukuru sana sana, serikali ituzidi kutuangalia.
Sema nyumba yangu mimi wa kwanza kuangukiwa ni mimi. Naitwa Evaline Rafaeli. Mimi ni mjane. Nina mzazi ndani ana wiki hizo. Nyumba ikaanguka lote. Basi tukasimama hivi. Tukamshia mzazi kwenye nyumba ya jirani. Kweli tumehifadhiwa pale mpaka baadaye tutafutiwe mahali ya kukaa. Nikapata mahali niliyoweka ubafu. Mpaka sasa hivi tuko kwenye shida tu. Maana hatujatoa hata yale mabati yaliyokoroshwa na maji. Hatujatoa bado. Nyumba nashangaa nitarudishia pale au nitafanyaje? Hata nikipata msaada jamani, nitajenga pale au nifanyaje? Kichwa bado hakijatulia. Kwa hiyo tuna shida kweli. Unga nilionao siku hiyo ndani ikaenda na maji. Makopa niliyechana chana nikaanika ikakauka vizuri ikaenda na maji. Vitu vingi, kuku, ni takataka nyingi, nguo sisemi. Kwa hiyo shida kweli, kama ni shida tumepata mama. Karibu nyumba ngapi imeanguka jamani? Haya na idadi. Aliyotukumbuka kabisa kwamba tuko kwenye shida akatuletea vyakula na msaada ya serikali aliyetupa. Tunashukuru kwa vyote nyie mliko, Mungu amewasimamia mkaja mkatufikia. Jamani, jueni hali tulio nayo.
Mimi naitwa Eliawinga Shirira. Nashukuru Mungu hata hapa nimefikia mkaja mkatukuta. Yaani tumepitia hali ngumu. Tumepitia hali ngumu kweli, hatukujua kwamba kwanza tutakutana na watu wa kutuweza kutusaidia. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mwema kila siku. Kwa leo tumepata nini shida kweli, lakini tunashukuru Mungu na tunashukuru kwa serikali kutukumbuka. Nashukuru hii nini, nashukuru kampuni ya Franone kwa kutukumbuka. Shukuru kwa kutukumbuka kwa chakula. Tunashukuru Mungu sana kwa kutupa chakula.
Kwa majina mimi naitwa Musa Chuli, ni mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Shambarai. Kwa kweli ninapenda kumshukuru sana, nashukuru sana kampuni ya Franone kwa kuweza kutupatia chakula kwa ajili ya wahanga walioathirika na mafuriko katika kijiji cha Shambarai. Kwa kweli tunamshukuru sana na serikali imeshapokea na ndicho kinachokuja kugawanywa katika kijiji hiki. Ninaomba mashirika mengine au makampuni mengine yaliyopo katika maeneo haya yaige mfano wa Franone kwa kuwa anatusaidia sana na kupitia mkurugenzi wake anaitwa Onesmo Mbise. Tunamshukuru sana na aendelee kuwa na moyo huo wa kuendelea kusaidia wahanga ambao wamepata na matatizo haya ya mafuriko.
Kwa kweli tunaomba sana mashirika mengine au makampuni mengine yaliyoko hapa yaige mfano huo, ili basi waweze kusaidia hata serikali, maana serikali inaweza, lakini kupitia wao pia wataweza kusaidia watu wengine ambao wako katika maafa haya.
Mimi naitwa Tatu Nkusa, mmoja wapo wa waathirika. Tunaishukuru sana hii kampuni kwa kutupa msaada na tunaiombea Mungu wabarikiwe. Na tunashukuru sana kwa msaada huu kwa sababu tulikuwa hatuna chochote ndani. Tunafurahi na jamii yote inashukuru kwa niaba, mimi naongea kwa niaba. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Nguti Vilusu Laiza, mwenyekiti kijiji cha Kilombero. Kimsingi nishukuru sana kampuni ya Franone kwa wema waliotufanyia kutupa chakula kwa ajili ya wahanga wa mafuriko. Kimsingi tumshukuru sana kwa moyo wake jinsi alivyo. Asante sana.
Shukuru pia na kampuni hii ya Franone kwa sababu wamefanya vizuri sana na wametupa chakula kile pale. Ile chakula ina thamani ya milioni 30 na yeye ameacha kufanyia shughuli zake, ameacha kula na watoto wake, lakini ametupa sisi. Na hiyo ndugu zangu, mimi nadhani mnaniamini mimi pia na ofisi yangu hii. Nadhani hiyo chakula itagawanywa kwa usawa kwa wale walioathirika. Kwa hiyo nadhani mna imani kabisa kwamba itaenda vizuri, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo ninachowaomba, nashukuru sana kampuni ile ya Franone pamoja na wewe na mkuu wetu wa wilaya, kwa sababu nilikupigia wewe simu siku ile baada ya mafuriko haya kujia huku. Baada ya nikiwa kule Kilombero nilikueleza, nikampigia mkuu wa wilaya na tarafa wangu, nilimjulisha wote ili tuweze kujua kwamba tutafanyaje. Kuna jitihada ambazo tulizifanya sisi kama ofisi ya kata kabla ya kuwajulisha ninyi. Tuliwatoa wale wananchi kule sehemu nyingine, kuna sehemu nyingine ambayo tuliwapeleka kwenda kuhifadhi mpaka yale maji yamekuja yamepita, na mpaka sasa kuna wengine ambayo bado wako pale. Rai yangu ingine, ndugu zangu ambayo bado wako mabondeni, naomba mtoke kama tulivyowaambia huko mwanzo na msirudi kuhamia kule. Tutaangalia na serikali itaangalia kama kuna sehemu ambayo labda tunaona ina mwinuko, tutaendelea kuenda huko na tutaangalia kama kuna viwanja basi mtagawanyiwa, sababu najua upande huu wa Katasikira bado kuna viwanja. Tutaongea kwa sababu serikali ni moja, ili muweze kufanya, tuangalie wale ambao ni waathirika zaidi kila mwaka, basi na wenyewe waweze kupatiwa viwanja ili wasije wakarudi pale. Shambarai hoye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kweli tunakushukuru sana. Ulikuwa kule, nadhani umekuja usiku na ulitutaarifu, na DC naye alituambia watakuja leo na mmekuja. Kwa hiyo na hawa wananchi tuliwajulisha kwamba wao, kuna wengine ambao walidhani hatujawajulisha ngazi yetu ya juu, maana ya wewe mbunge na DC, lakini bahati nzuri leo wameshuhudia, si ndio wananchi? Niliwaambia kilio chenu nimeshapeleka na mimi sehemu husika, na ndio hawa, huyu ni mmoja wao ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Simanjiro na mwenyekiti wangu wa halmashauri, niko nao wote hapa. Na DC alikuwa aje, lakini kuna mahali nyingine ambaye alienda, kwa hiyo tulikuwa tuje wote. Kwa hiyo cha kufanya tuwaombee na wao Mungu pia, na huyu aliyotupa chakula chake ambayo ni huyu One, kampuni ya Franone. Walifanya vizuri sana, waliacha kutumia hiyo chakula chao, wakasema ni vizuri na sisi tukawashike mikono wanashambarai wenzetu, kwa sababu tumeathiriwa na haya maji. Na nadhani chakula hicho kitagawanywa kwa usawa unayofaa. Sitaki nisikie kwamba kuna kilichopita tofauti na nyinyi waathirika wa maji haya.